Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri sana, Nilizikwa Kabla ya Kifo Changu. Tunaingia sehemu ya 4 na tulipoishia katika sehemu ya 3 ni pale ambapo Mr. Ali aliombwa akutanishwe na Monica. Haikuishia hapo, na zoezi la kukutana kwa Mr. Ali na Monica lilifanikiwa. Na sasa tukaishia pale ambapo Monica amefika katika eneo la tukio na wanasherehekea siku yao. Je, ni kitu gani zaidi kitaendelea? Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 4. Walikula na kunywa mpaka majira ya saa 2:30 wakiwa tayari wamemaliza kila kitu. Waliongea mengi pamoja na Mr. Ali kubadilishana mawasiliano na Monica. Aliomba kuanzia hapo awe rafiki yake wa karibu. Nahitaji bahati ya kuwa rafiki yako mpya, usininyime mama. Nitajiona nipo mbele waliovaa. Alijutia kuchelewa kumfahamu mwanamke huyo, huku akitamani utokee usiku mmoja katika maisha yake awe naye kitandani. E Mungu, kubali dua yangu, alisema moyoni mwake. Walisogea parking, kila mmoja akiwa tayari kuingia kwenye gari lake. Monica ndiye alikuwa wa kwanza kuwaacha. Beatrice na Mr. Ali walipata nafasi nzuri ya kumteta kidogo kabla ya wao pia kuingia kwenye magari na kuanza safari ya kuelekea majumbani mwao. Una uhakika sio malaika? Aliuliza Mr. Ali. Hapana, sina. Ni mzuri sana. Ndiyo, ni mzuri. Beatrice alikubali kuwa rafiki yake ni mzuri, tena zaidi ya sana. Jina la Monica lilikuwa simulizi mpya kichwani mwa Mr. Ali. Aliweza kuchanganyikiwa mazima kiasi kwamba akahisi kumpenda. Alimuwaza muda wote wa safari mpaka alipofika kwake maeneo ya Samaki Samaki Mbezi Beach. Alimiliki mjengo wake makini aliokuwa anaishi yeye pamoja na msichana wake wa kumsaidia kazi. Kama ilivyo kwa Beatrice, aliingia chumbani kwake akavaa taulo na kusogea bafuni kwa ajili ya kujimwagia maji. Akafungulia bomba la mvua huku jina la Monica likiwa bado linausumbua ubongo wake. Siamini kama Mungu aliyemuumba cha usiku ndio huyu huyu aliyemuumba Monica. Mbona kuna mabadiliko makubwa hivi? Alikumbuka mwendo wa kinyonga wa huyu mwanamke. Alikumbuka macho na lipsi tamu alizobarikiwa. Akaikumbuka shepu nzuri iliyokusanya tako la mwendokasi, tako lililotetema kama wimbi la bahari, japo lilikuwa ndani ya nguo isiyobana sana. Monica alitokea kumpenda. Monica alitokea kumpenda. Oh my God, ni ndoto gani hii? Alimfikiria sana. Alitoka bafuni akapata matunda kwa ajili ya kulainisha tumbo. Aliweza kukaa sebuleni na msichana wake wa kazi kwa ajili ya kufuatilia tamthilia. Ilikuwa hivyo pia kwa Beatrice ambaye alishaungana na Agnes waweze kufurahia burudani kwenye luninga ya kisasa iliyokuwa imetundikwa ukutani. Alihitaji kuanzisha mazungumzo Beatrice. Niamini Betty, ameniua. Uliingia ujumbe kwenye simu yake uliomfanya aache kuongea kile alichohitaji kukiongea kwa Agnes na hatimaye awe bize kuangalia. Ni ujumbe ambao mara tu alipouangalia alijua unatoka kwa Mr. Ali. Akajua pamekucha. Pamekucha, alisema kwa nguvu. Agnes akasikia. What? Alishangaa Agnes. Mr. Ali kafanyaje? Ameonana na Monica leo. For the first time? Aliuliza Agnes kama ni mara ya kwanza Mr. Ali anaonana na Monica. Yeah. Nahisi amechanganyikiwa. Lazima achanganyikiwe. Hata kama ungekuwa wewe ndio mwanaume, lazima ungechanganyikiwa. Amempenda. Hapo ndio vita sasa, alisema Agnes, kwa sababu alijua kila kitu kuhusu Monica. Atajijua na mabalaa yake. Siwezi kumsaidia chochote mimi hapo. Mwambie asimpende, apige mzigo tu aondoke. Dada Monica hawezi kukataa. Kijana ni handsome. Ni kweli hawezi kukataa, ila sitopenda marafiki zangu wamle ndugu yangu. Monica sio rafiki, ni ndugu.
Kisha kuna kitu nilikuwa nakiwaza sana juu yake. Kitu gani? Beatrice alimwangalia Agnes akataka kujua hicho kitu alichokiwaza juu ya Monica. Ni how long umefahamiana naye? Nina miaka 3 hapa tangu niajili, na nimewakuta tayari ni marafiki. Wewe pia tayari ni ndugu yangu Agnes. Nimefahamiana naye muda mrefu kidogo, sijui kama haifiki miaka 7 kuelekea 8. Okay. Aliwahi kukuonyesha ndugu yake yoyote? Agnes aliuliza swali lililomfanya Beatrice agutuke kana kwamba ametoka usingizini. Hata simu aliweka pembeni akamtolea macho. Kwa nini unauliza hivyo? No, simaanishi sana, ila kuna siku nilimuuliza mama na baba wa jambo. Hakunijibu na alionekana kubadilika kabisa. Niliweza kumsoma, nikambadilishia mada. Oh God, Agnes. Umeniamsha usingizini. Serious, umenitoa usingizini. Monica tangu nimjue, sipajui kwao. Simjui ndugu yake yoyote. Yaani, namfahamu kimjini mjini tu, wakati mimi niliwahi kumpeleka hadi kijijini kwetu. Usilivalie njuga sana, ila jaribu kumuuliza. Asipoonyesha ushirikiano, basi huenda kuna shida kubwa nyuma ya pazia na ipo katika familia yake. Oh my God. Monica anaishi peke yake kama mzimu. Hatofautiani na mimi. Anaye binti anayemsaidia kazi pale kwake, lakini haijawahi kutokea hata kwa bahati mbaya nikaonana na ndugu yake au mzazi wake. Kwanza sijui kama ana wazazi, sijui kabisa. Kisha kila siku nalalamika unataka kumjua. Utamjuaje sasa kama hujui familia yake? Jana si nilirudi hapa nimechanganyikiwa. Beatrice alimkumbusha Agnes kuhusu usiku wa jana. Nakumbuka hichi kisanga cha kumwambia mara kwa mara anataka kumjua yakanikuta jana. Ilikuwaje? Alinipeleka kaburini huko Bunju. Dada, ni msituni, yaani kwenye shamba kubwa. Katikati ya hilo shamba kuna kaburi moja. Moja tu. Mimi roho haikuwa yangu. Nashangaa kaburini. Saa ngapi ni sisi kuingia period? Kaburi limeandikwa Monica. Acha ujinga. Ni usiku afu nalala peke yangu. Sina hata Biblia chumbani kwangu. Unataka nikeshe macho? Wallahi. Na kwa pia sikutanii ujue. Hebu acha ujinga bwana. Hayo matani yako yafanye mchana. Kisha hapa nakwambia serious issue. Mungu wangu Agnes, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nasali katika utatu wa Bwana wangu Yesu Kristo, sikutanii. Jesus. Alishangaa sana Agnes baada ya kuamini kile anachokisema Beatrice. Kaburi lipo katikati ya shamba, limeandikwa Monica kwa michirizi ya damu. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba umestuka? Fafanua sasa, unataka kumaanisha nini? Kaburi limeandikwa Monica. Si ndio ufafanue? Kuna vitu vyeusi vimeshaanza kutembea kichwani mwangu. Unamaanisha Monica ni nani? Mimi sijui. Ila bango limeandikwa Monica kwa michirizi ya damu. Naomba hizo stori unisimulie kesho asubuhi please. Tubadilishe kabisa mada, tufanye kama tulikuwa tuongee chochote. Mr. Ali amechanganyikiwa mazima. Mr. Ali amechanganyikiwa mazima kuhusu Monica. Aliuliza Agnes akajibu akijaribu kuipoteza kabisa. Aliuliza Agnes akijaribu kuipoteza kabisa issue waliokuwa wanaiongelea. Na chati naye mpaka sasa. Anahitaji kufanya majaribio ya kubadilisha. Awe na bahati njema. Dada jamani, nifanyaje sasa ili nilale usiku? Akili zishakuwa zina mawazo mambo ya kaburi kaburi hapa, alisema Agnes baada ya akili yake kuona haieleweki. Kunywa pombe. Beatrice alimshauri anywe pombe, kichwa kipate moto awe vizuri. Good idea. Agnes alisogea kwenye friji akachukua pombe na kuanza kunywa ili ikilewa ndio aweze kulala. Alikuwa muoga sana. Beatrice naye alitumia wine nyeupe akilegea na mawazo Kumtoa aende chumbani kwake. Hakulipuuza hata kidogo jambo aliloambiwa na Agnes kuhusu kujua familia ya Monica. Lilimwingia kichwani na kuishi nalo ili itakapoingia siku ya pili aonane na Monica na kumuuliza kuhusu hilo. Mr. Ali aliingia chumbani kwake kupumzika. Jina la Monica likawa bado linamsumbua sana. Alikosa mpaka usingizi. Mapigo ya moyo yakawa yanamwenda mbio sana. Mapigo ya moyo yakawa yanamwenda mbio sana. Alichukua simu yake akaingia upande wa WhatsApp na kumwomba Monica amtumie picha zake, japo mbili alale nazo. Bahati nzuri Monica muda huo alikuwa hewani anapeluzi. Aliona message, hakuringa. Alimtumia picha 5 zenye muonekano tofauti tofauti. Mr. Ali hapo alizidi kuchanganyikiwa. Akawa kama mtu aliyelogwa ghafla. Monica alimuita akizoom na kuzoom. Alimwangalia kipengele kwa kipengele. Huna doa hata moja. Wewe ni mwanamke mzuri haki ya Mungu. Ukisikia mtu anapiga nyeto ya bei nyepesi ndio hii utoboi. Aliongea na moyo wake. Umeridhika Mr. Ali? Uliingia ujumbe kutoka kwa Monica akimuuliza kama ameridhika baada ya kuangalia picha zake. Siwezi kuongea chochote, pumzika tu malkia, alijibu. Karibu. Asante. Asubuhi na mapema, mchaka mchaka wa kutafuta maisha uliendelea. Kila mmoja alihitaji kuingia katikati ya jiji kutafuta shilingi ili aweze kuishi mjini. Mr. Ali naye alinyosha nguo zake alizotakiwa kuzivaa siku hiyo. Akaingia bafuni na kujimwagia maji, jina la Monica likiwa bado linamkolea kichwani. Alitoka bafuni akakuta simu yake inaita. Alipokea, akawasiliana na aliyekuwa anampigia, kisha akavaa mavazi yake taratibu. Alipomaliza, alisogea kwenye kioo ajiangalie namna kanzu na koti vilivyomtoa chicha. Yeyote ambaye angelimuona basi angesema huyu ni shehe mmoja mkubwa sana, kutokana na jinsi vazi lilivyomkubali kuanzia kofia kichwani mpaka sandals alizovalia miguuni. Alichukua funguo ya gari akatoka chumbani hadi sebleni na kukuta chai tayari imeandaliwa. Mahali mwali, aliitwa na msichana wake wa kazi. Alifahamika kwa majina ya Esther. Oh dada, asalamu alaikum. Wa alaikum salam, vipi hali? Nashukuru Mungu. Umealikwa ndoa? Ah, umesahau kuwa leo ni Ijumaa? Oh, yaumul Juma, kumbe. Kabisa. Siku hii watu wakubwa kama sisi lazima tuvae mavazi ya kidaluishi. Walicheka wote wawili. Mr. Ali alikaa kwenye kiti akanywa chai nzuri. Alipomaliza, hakuwa na muda wa kupoteza. Aliaga akaingia kwenye gari yake na kuanza safari ya kuelekea ofisini. Ilikuwa hivyo pia kwa Beatrice. Nina kazi kubwa sana leo, acha niwahi, alisema kumwambia Agnes. Jioni usichelewe basi, uje uniambie vizuri kuhusu hiyo ishu ya makaburini. Hamna noma. Aliingia kwenye gari Beatrice, simu yake mkononi ikiwa inaita. Aliangalia ni nani, akakuta ni bosi wake Bi Gracia. Akapokea. Mama, alimuita. Habari yako binti yangu? Njema tu mama, pole na safari. Nimeshapoa, upo wapi? Ndio natoa gari parking hapa, niweze kuelekea ofisini. Ukifika waambie wafanyakazi wenzako wote, saa 4 nitakuwa na kikao cha dharura ambacho hakitochukua muda mrefu. Hakuna shida yoyote lakini mama. Alijenga hali ya hofu Beatrice. Hakuna shida kabisa binti yangu. Sawa, nitafanya hivyo. Hakikisha wote wanakuwepo. Sawa mama. Simu ilikatwa. Beatrice hakutaka kulaza damu. Alimpigia Mr. Ali, akamtaka awasiliane na jopo la timu yake, kila mfanyakazi awepo. Aliwasiliana pia na Daniel, akampa maelezo yaliyofanana. Alipomaliza, alimpigia Monica kumjulia hali, na bahati nzuri Monica naye alishaingia mtaani kuelekea kwenye safari zake. Ulikuwa ni utaratibu wake wa kila siku asubuhi, lazima aende kijijini kwake kule shamba. Umeamkaje kipenzi? Aliuliza Beatrice. Alikuwa anampenda sana rafiki yake kiasi kwamba Kama mtu yoyote angetokea akamwambia wavunje urafiki uliopo baina yao, aise, ingekuwa vita isiyokuwa ya kawaida. Poa hani, vipi wewe? Fresh sana. Pia kuna kitu nimekumbuka Monica. Nini? Kila siku naongea na wewe, ni miaka kadhaa sasa. Sijawahi kujua ndugu yako yoyote. Hivi unichukii kwa kuitenda hiyo dhambi? Siwezi kukuchukia Biti. Wewe ndio kila kitu changu. Wapo lakini na hawajambo? Aliuliza Beatrice. Hakutaka kumwingia moja kwa moja kuuliza swali la ndugu, ila alimtega au ataingia nalo vipi. Sio mapema tena Biti. Ukweli mimi sina ndugu. Hunitanii? I'm serious. Nitachukia nikijua unanitania, you know. Ya, najua sina ndugu yoyote. Ni simulizi ndefu kidogo. Kesho ni weekend, tutapata mvinyo kidogo pamoja unisimulie. Bila shaka. Okay. Naelekea kijijini kwangu. Nakuwa na furaha zaidi napokuwa huko kuliko nikiwa huko mjini kwenu. Kule kwa juzi ndio kijijini kwangu huko. Wewe ni shetani bwana. Hutaki tu kuniambia. Lakini I promise you, sitakuogopa ng'o. Nionyeshe tu hizo voko za kivampire, lakini mimi sikuogopi. Najua huwezi kunifanya chochote. Jidanganye kama uniogopi, nikutokee hapo kwenye gari yako. Acha ushenzi basi. Furahia muda wako baadaye. Okay. Walimaliza kuongea. Monica akakata simu na kuiweka pembeni. Mpuzi sana. Ipo siku utanijua Beatrice. Usijali kuhusu mimi, alisema akakanyaga mafuta kuelekea Bunju. Baada ya dakika chache alifika, akapaki gari yake vizuri na kupiga hatua zilizomfikisha kaburini. Alikuwa na mfuko wenye mazagazaga kama kawaida, akauweka chini na kwenda kuchukua kiti ili akae. Oh, what's up baby? Alimsalimia kishikaji maiti aliyelala hapo. First, give me five. Then stori ziendelee, alisema akakunja ngumi. Alisogea pale kwenye bango kulipoandikwa jina lake, akagongesha tano kisha akapiga kifuani kwake kinyamwezi zaidi. Oh yeah, alisema akakaa vizuri kwenye kiti na kuangalia huku na kule. Leo ni siku mpya na nimekuletea mazagazaga, tupige mvinyo pamoja, kisha nikusomee kurasa mbili tatu, lakini utanisamehe, sijaja na kitabu, nimekuletea magazeti uweze kufurahia kile kinachoendelea duniani leo, alisema akainamia mvinyo. Glasi moja akaiweka juu ya kaburi na nyingine akajisevia. Alitoa gazeti akawa anamsomea bibi wake habari mbalimbali zilizotokea ulimwenguni. Alipomaliza na mvinyo wake pia ulikuwa umeisha. Alichukua ule wa kaburini akaumwaga na kuuzungusha. Arudisha kiti chake sehemu anayokuwa na kihifadhi. Hakurudi pale kaburini. Alienda mbele zaidi akiwa anaongea peke yake. Alitembea mwendo kidogo, karibu dakika 5. Shamba lilikuwa kubwa mno. Alifika sehemu ambayo kulikuwa na miti mitatu mikubwa sana imeachia nafasi katikati. Alisimama mbele ya mlango wa kuingilia chini ya ardhi ambao ulitengenezwa kisasa zaidi. Alipiga magoti, akatoa lock maalum iliyokuwa inaufanya usifunguke kirahisi. Aliangalia huku na kule, akavuta kwa juu, akasimama nao. Ndani lilikuwepo shimo kubwa sana lenye ngazi za kushuka chini kwa chini. Aliingia akaanza kushuka taratibu, akirudisha mlango wake. Babe, please protect me, asije kutokea fala yoyote akanifuatilia, okay? Alisema akimtaka bibi wake aliyelala pale kaburini amlinde asije kutokea mtu yoyote akazifuatilia hizo nyendo anazopitia. Alitumia dakika 1.5 kushuka ngazi zilizokuwa sio za mteremko sana. Zilienda upande upande.
Alitokea kwenye pango kubwa lenye uwazi wa kutosha. Pango lilizungukwa na popo, lakini kikubwa zaidi, ipo miili ya watu wengi sana ilining'inizwa kwenye spoku maalum za kutundikia nyama, kana kwamba wale watu wamenyongwa. Ilikuwa ni miili mingi zaidi ya 50. Aliangalia. Wow! Alifurahi akaachia pumzi. Katika siku nyingine tena tumekutana watu wangu, mambo zenu. Aliwasemesha na kuwajulia hali, japo walikuwa wamekufa. Najua hamwezi kuongea chochote, mpo mpo tu kama mataila. Mnasikitisha washikaji zangu. Alicheka akasogea sehemu iliyokuwa na meza kubwa tu pamoja na kiti cha kukaa. Aliguna akakaa na kuvuta drawer moja. Mnanuka kinyama, but siwezi kuwafukuza katika nyumba yangu. Mtaishi hapa milele. Na pia wapo marafiki zenu, mtaungana nao hivi karibuni. Alitoa barakoa kwenye drawer, akaivaa kuziba mdomo na pua kwa ajili ya kuzuia harufu iliyokuwa humo ndani. Alitoa na bastola akaiweka juu ya meza pamoja na kisu kilichokuwa ni kikali sana. Sitamani kuwa na urafiki na binadamu yoyote ambaye hanipendi, alisema akiendelea na shughuli zake. Alifunga drawer, akafungua nyingine na kutoa kishoka kilichokuwa kina damu iliyokaribia kufifia, akakiweka juu ya meza. Alifunga akavuta nyingine na kutoa sindano nyingi pamoja na vitu vingine vyenye ncha kali kama misumari. Hii ni kuzimu yangu. Utamu wa maisha ni pesa, na pesa zinafanya watu wengi wawe katili sana. Aliendelea kuongea peke yake kipindi chote alichokuwa anatoa visu kwenye drawer. Hakuna yeyote atakayenijua mimi ni nani mpaka nitakapomaliza kazi yangu. Wale wapuuzi, alisema akakunja sura na kukaza jicho. Watakufa vibaya sana. Alihisi kuwa na hasira sana. Akachukua bastola na kuikoki fasta fasta. Fuck. Alinyoosha kwenye mwili wa mtu mmoja anayening'inia, akampiga jicho la kuzimu, akafyatua risasi pa. Ndege wote waliokuwa juu ya pango wakaruka angani. Baada kama nusu saa alitoka huko ndani, akafunga mlango wake vizuri na kurudi kaburini. Aliingia, aliliangalia kwa muda mrefu sana kaburi. Macho yake yote yalikuwa yamechoma kwenye bango la jicho lake. Zipo kumbukumbu zilizomsumbua na kumsababishia hasira. Alipiga kelele akiwa tayari anatokwa na machozi. Akatamka maneno yaliyokuwa na laana ndani yake. Aliapa kufanya kisasi kwa ajili ya babe ili safari yake ya kuzimu itakapowadia asiwe na maumivu yoyote moyoni. Babe, nakuahidi kutoka ndani ya moyo wangu. Na hapa kwa Mungu wa Daudi na Suleimani, Isaac na Yakobo, maiti za wale waliotufanya tuishi haya maisha, maiti za wale wapuuzi, wale wapuuzi, nitazitafuna kwa meno yangu haya ya juu na chini, kisha utumbo wao niutie katika jeneza lako jipya. Sitaweza kuishi maisha ya kuzimu kama nitashindwa kujipa furaha. Babe, dunia ina watu wabaya sana, wabaya sana, alisema akizidi kulia. Kwa nini usije kunisaidia haya maumivu? Kwa nini? Lakini sawa, nitakuja kuungana na wewe kuzimu, tufurahie pamoja na marafiki wapya, mapenzi ya dhati. Tutapiga mvinyo na kula bata, tutacheza mziki na kusoma vitabu vya maisha ya watu wa peponi. Alilalamika sana. Alichukua chupa ya waini akanywa kwa hasira. Iliyobaki alimimina kaburini imfikie bibi wake ambaye kamwe asingeweza kumnyima unywaji. Niruhusu nikukumbushe kitu kimoja babe, aliongea macho yote akiwa amelegea kuelekea pale kwenye bango. I miss you. Alikiri kumkumbuka, moyo ukiwa unamuuma sana. Alikuwa anaumia. Alikuwa na hisia ambazo hakuna binadamu yoyote ambaye angeweza kumsaidia. Machozi yalitiririka kwenye mashavu yake. Akaendelea kuliangalia bango lililoandikwa jina lake bila kuacha. Nakupenda, nakupenda kutoka moyoni mwangu babe. Niruhusu niondoke, nitarudi kesho kuja kukuona.
Aliaga akaenda kwenye gari na kuanza safari ya kurudi mjini. Akiwa njiani, alipokea simu kutoka kwa msichana wake wa kazi aliyefahamika kwa majina ya Aisha. Akazungumza naye kwa muda mrefu kidogo. Alimaliza akiwa na tabasamu, akakata simu kuiweka pembeni. Lazima wafe kifo kibaya, alisema maneno hayo yalionyesha wazi kuna kitu anakiwaza. Alifika Tegeta Kondevu, alipaki gari, alishuka akaingia kwenye duka moja kubwa sana la nguo za kileo lililokuwa maarufu eneo hilo. Juu ya duka kwa nje liliandikwa jina lake Monica. Bila shaka lilikuwa ni duka lake. Alikutana na watu wa huduma wakamsalimia na kumpokea kwa ukarimu mkubwa. Alipatiwa kiti akakaa huku akiulizia namna biashara inavyoenda. Karibu bosi. Asante, biashara inaendaje? Tunamshukuru Mungu inaendelea vizuri. Hakuna kilichopungua mpaka sasa, hakuna, tukikujulisha. Okay. Kuna jambo moja tunafikiria kulifanya dada mkubwa, sio tutakukera? Aliuliza mhudumu wa hapo dukani aliyefahamika kwa majina ya Sasha. Ndio alikuwa kiongozi wa wahudumu wengine wote. Jambo gani? Tuna furaha na wewe, tumeishi vizuri tangu tuajili hapa, mimi na wenzangu. Tumeangalia kalenda na kugundua siku ya birthday yako itakuwa ni Jumapili. Hatutotaka kutumia hata shilingi yako moja, ila tunataka kukufanyia sherehe. Tualike marafiki zetu tusherekee siku ya kuzaliwa kwa bosi wetu. Oh, hatutokukwaza? Aliuliza Sasha akitaka kujua. Ni nyie tu au ni wafanyakazi wote wa Monica Business Center? Aliuliza. Alikuwa na maduka mengi ya nguo pamoja na bidhaa nyingine mjini zilizokuwa na utambulisho wa Monica Business Center. Wafanyakazi wote, alisema Sasha. Okay, nitakujulisha kuhusu hilo. Si tunawasiliana? Swali ni moja, utakwazika au hautokwazika? Aliuliza Sasha akionekana kutania. Sitaki mambo ya ovyo. Kwani umetuona si wa ovyo? Sijui mimi. Basi utake usitake, tutakufanyia. Mimi ndio nishaamua. Sasha alikuwa anamweza. Alichohitaji ni kumfahamisha tu, lakini yeye kama kiongozi alishauandaa huu mpango wa wafanyakazi wote kusherehekea na bosi wao katika siku yake ya kuzaliwa. Hakuwa kiongozi wa hilo duka la Tegeta pekee, kampuni yote ya Monica Business Center alisimamia yeye. Aliaminiwa kiasi kikubwa na mwanadada huyo, na yeye hakuacha kujiaminisha kwa biashara zipo sehemu salama na ni mchapakazi haswa. Una uhakika Jumapili nitakuwepo? Aliuliza Monica. Nitaongea na Aisha akufunge miguu usitoke. Subutu yake namtandika makonzi. Acha matani yako, nipe hesabu zangu niondoke, alisema Monica. Kompyuta ipo wazi kwa ajili yako. Fedha yote mwezi huu ishaingizwa kwenye akaunti yako. Okay. Kilichoingia ni kile kilichobakia baada ya mahitaji yote ya biashara na fedha za wafanyakazi. Milioni 50? Aliuliza baada ya kuangalia namba kwenye kompyuta. Mbona unitamka kienyeji sana ndogo? Hapana, nachanganyikiwa kwa sababu huu ni mwezi wa serikali. Umesahau? Nakumbuka. Nitashughulikia kila kitu, kisha nitakwambia ni kiasi gani kinahitajika. Tunatakiwa kupata ripoti mpya kabla ya yote. Okay, nakuamini jembe langu, huna baya. Aliongea maneno ya kumsifia Sasha kutokana na utendaji wake wa kazi. Aliweka sawa kila kitu hapo ofisini akaondoka zake. Yeye hakujishughulisha na kazi yoyote ile zaidi ya kuweza kuajili watu. Kazi yake ilikuwa ni kula bata na kulala, kufanya mazoezi kwa wingi kwa ajili ya kuiweka vizuri afya yake kutokana na kazi ya ngono alikuwa anaifanya kila yanapoingia masiku ya Jumatano, Jumamosi na Jumatatu. Neema sikufichi. Sasha alimuita msaidizi wake hapo dukani dakika chache baada ya Monica kutoka. Nini? Ukiambiwa hii dunia ni wawili wawili wala usikatae. Kwa nini? Aliuliza Neema. Kuna rafiki yangu anasoma nje, mwaka wake wa mwisho huu. Yaani ule dada amefanana na bosi wetu. Amefanana naye kiasi kwamba mpaka niliwahi kushawishika kumuuliza bosi, una ndugu? Akaniambia hapana. Neema, Huyo dada kafanana na Monica jamani, kuanzia sura, cheko, miili hii ya kunyumbulika. Wana tofauti kidogo sana inayoweza kukufanya uamini sio mapacha. Ila mtu akikwambia hawa sio ndugu, hasa wakikaa sehemu moja, huwezi kuamini. Ndio dunia ilivyo dada. Mimi mwenyewe niliwahi kukutana na mtu kwenye daladala, nimefanana naye mpaka nilijishangaa. Subiri, hivi karibuni anarudi, nitakuja naye hapa dukani. Natamani hiyo siku bosi awepo, nimuonyeshe pacha wake. Sikutanie mfanana naye sana. Hatumii WhatsApp? Aliuliza Neema. Sina picha na ni mzito wa kuweka picha profile. Ngoja nitajaribu kumwambia anitumie kama atakubali, alisema Sasha akimzungumzia rafiki yake ambaye alikuwa nje kimasomo mwaka wa mwisho. Waliendelea na majukumu ya kazi huku wakiwa tayari wana mpango maalum wa kumfanyia sherehe Monica katika siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka kadhaa. Hakuwa binti mdogo wala hakuwa mwenye umri wa umama. Miaka yake ilisomeka kwenye 35 bila kushuka chini wala kupanda juu. Wafanyakazi wake wote walikuwa wanasimamia maduka kadhaa alionayo mjini ambayo hayakupungua 10. Walimpenda kutokana na jinsi anavyoishi nao. Hela alikuwa nayo tena ya kutosha, lakini hakuwa mtu wa kujipa majigambo, kuwadharau wa chini na kuwatolea wafanyakazi wake maneno ambayo hayafai. Muda huo tayari alifanikiwa kufika nyumbani kwake Mwananyamala. Alikutana na chai nzito, akaitandika vizuri pamoja na binti wake wa kazi Aisha. Nikukumbushe, kesho mchana tutaenda shopping, alisema Monica. Ushatamani kubadilisha muonekano na kupata dresi mpya? Aliuliza Aisha. Ni kwa ajili yako. Nipe tu hiyo hela. Sina shida ya nguo mpya sasa hivi. Unataka ofa? Sijaikataa, ila nimechagua namna nyingine ya kuitumia. Basi upati shopping, upati hela, usinichanganye. Ah, tunaenda shopping sawa. Nitachonga dili. Nishakairi, siendi tena. Labda tuje twende somewhere kula bata. Lakini nimekumbuka nina miadi na Beatrice. Na mimi nina miadi na bwana wangu. Itakuwa vizuri. Unapelekwa gate? Aliuliza Monica. Akampiga jicho msichana wake. Naenda geto kwake. Ushaumisi muungano wa Tanganyika na Zanzibar au upi? Sawa dada, kipeleke kikatibiwe, usije kuanza kunichekea chekea ovyo hapa. Si utarudi lakini? Aliuliza Monica ili ajue kama msichana wake ataenda na kurudi au atalala huko huko. Siwezi kulala wakati nina kazi. Sawa. Kwa kuwa hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa na kesho yake lazima Monica afanye mapenzi. Alitafutwa mapema na wateja wake ambao walizijua ratiba zake vizuri ili waweze kuweka oda kabisa. Ni wengi sana walikuwa wakihitaji penzi lake katika hayo masiku alikuwa anapatikana. Hivyo mapema simu zilifanya kupishana kuwahi nafasi kabla ya siku yenyewe kufika. Yoyote aliyewahi kulala na wewe alikubaliana na mimi, hakuna mwanamke mtamu hapa ulimwenguni kushinda wewe. Tafadhali hakikisha hukubali ombi la mtu mwingine kwa kesho, Monica, na kuhitaji ukweli wa kuhitaji, aliambiwa na aliyekuwa anaongea naye kwenye simu. Usijali Mr. Albert, nipo kwa ajili yako. Okay. Andaa fedha yangu vizuri, unanijua huwa sipendi upuuzi, alisisitiza Monica. Nitakusubiria kwa hamu sana. Vijana wangu pia wamekumisi mno. Waambie wasiwe na hofu, watulize munkal, wataupata umalaya wa Monica mpaka watosheke wao. Uwe na asubuhi njema binti mrembo. Na wewe pia. Tayari aliweka hayo makubaliano ya kwenda kukutana na kikundi cha Mr. Albert itakapoingia Jumamosi. Mr. Albert alikuwa mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania mwenye asili ya kizungu. Alikuwa na jopo lake la vijana wanne ambao kila walipokutana na Monica walimchangia kwa pamoja, wakihisi wanamkomoa kutokana na umalaya wake. Kumbe ndio wanampa raha. Msimu huu tunatakiwa kumfanyia ushenzi huyu mwanamke, alisema Mr. Albert akiwa nyumbani kwake maeneo ya Oyster Bay. Alivalia mavazi mepesi ya kupunga upepo, yeye pamoja na vijana wake wanne aliyekuwa anaishi nao.
Jumba lake halikuwa la mchezo mchezo. Na ukweli, japo Monica alikuwa na shida ya kulala na wanaume kutokana na tatizo linalomsumbua, hakuwa analala na wanaume wazembe ambao hawana mbele wala nyuma. Alilala na wanaume walioshiba kuanzia miili mpaka mambo ya kifedha. Ya, lazima afanyiwe ushenzi. Niliwahi kuishi Marekani na Mexico. Nikakutana na wanawake waliopinda, lakini hawakuwa makahaba kupitiliza kama ilivyo kwake. Aliongea mwanaume mmoja aliyekuwa na mwili wa mazoezi, aliitwa Alex. Rangi yake na muonekano wake ulikuwa ni ule ule wa Mr. Albert wa kizungu. Anakuja kesho, alisema Mr. Albert. Okay, alitikia jamaa walimuita Dickson. Tunamfanyaje? Hatakiwi kuondoka salama, ashatuzoea vibaya. Atanyweshwa dawa maalum zitakazompatia ulevi, Alex aliongea akichukua unywaji wa mvinyo mwekundu na kuutia kwenye glass. Kisha aliuliza kidume mwingine aliitwa Roberto. Tunamwingilia mbele na nyuma, aliendelea kuongea Alex. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii nzuri kabisa, Nilikufa Kabla ya Kifo Changu, tunaweka nukta hapa katika sehemu yetu hii ya 4, na nikukaribishe sana katika sehemu ya 5 ya simulizi hii.